Miongoni mwa maeneo muhimu ndani ya uwanja yaliyoikwamisha Simba Sports Club kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Champions League, lakini pia hata Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho kwa maana ya FA, ni eneo la kiungo mkabaji, eneo ambalo limekuwa likikosa ufanisi kwa hali ya juu mara pale ambapo tu Sadio Kanouté anapokuwa akikosekana, lakini pia hata siku ambayo anaamka akiwa hayupo kwenye hali ya kimchezo imekuwa ikiwalazimu Simba kufanya sababu ambazo watu wengi wamekuwa wakichukizwa nazo. Kwa mfano, wachezaji ambao walikuwa wakiingia kwenye eneo hilo kama mbadala wa Sadio Kanouté walikuwa wakionekana kupea kutoingia vizuri kwenye mfumo kama ambavyo Sadio alikuwa akicheza, jambo ambalo limefanya Simba sasa kupitia dirisha la usajili ambalo punde si punde tutaanza kuona heka heka zake, kwa maana ya utambulisho rasmi wa baadhi ya wachezaji kutoka vilabu mbalimbali kwenda vilabu vingine ndani ya Tanzania, lakini pia wapo ambao watatoka Tanzania kwenda vilabu vingine nje ya Tanzania na pia hata hapa ndani ya Tanzania. Akaminko James ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa sana kwenye klabu ya Simba Sports Club, na hii limewavutia sana viongozi, jambo ambalo limewafanya sasa waanze maongezi rasmi na mchezaji huyo kupitia wakala wake. Ikumbukwe siku kadhaa wakati anafanya vizuri kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, aliwahi kuhojiwa kwamba yuko tayari kuondoka Azam na kwenda timu nyingine, jambo ambalo aliwahi kusema ni kwamba kwa sasa yeye ni mchezaji wa Azam, mambo hayo yatafanikishwa na baina ya uongozi wa timu. Kama utahitaji kumuuza fresh ataondoka. Hicho ndo kinaarifiwa kwamba kiliweza kuipa nguvu Simba Sports Club kuona sasa ipo haja ya kuweka mpunga wa kutosha kwa ajili ya kuchukua huduma yake. Na ukiangalia Akaminko ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye eneo la defensive midfielder. Yeye pamoja na Sospeter Bajana wamekuwa na msimu mzuri sana ndani ya klabu ya Azam kwa msimu huu ambao unaelekea ukingoni. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili la Simba kwenda kwa Akaminko? Nataka kuona kwenye comment section, lakini kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Mimi nakupenda sana, asante kwa kunisikiza pia.